Palikuwa mechi Jumapili ambayo vijana wanaita El Clasico, si ndio hivyo ndugu zangu Waislamu? Wallah, mechi imeanza saa 11, imefika mpaka wakati wa magharibi, bado mpira unachezeka uwanjani. Watu msikitini hatukuwaona, watu wamepotea. Mbona tumeshazoea sofa mbili, mbona na wale watu wamepotea? Mbona watu wanaanza kuulizana watu wako wapi? Watu ambao wenye hawana habari na huo upuuzi wanaulizana, mbona watu hatuwaoni, wako wapi? Ulikuwa hujui leo kuna El Clasico, Barcelona na Real. Ndio maisha mnayoishi hayo. Alafu mnategemea eti muingie peponi pamoja na maswahaba ambao waliipambania hii dini. Wewe ikiwa kwamba sala unaiacha kwa sababu ya mpira, jihadi ikija wewe utapigana wewe? Jihadi ikija utapambana wewe? Utawala wa kifikra huu ni mbaya sana kuliko hata ule wa kufungwa minyororo. Afadhali utawala wa kifikra, watu wametawaliwa. Msanii fulani amevaa hivi na yeye anakwenda anavaa. Msanii fulani amepiga kakwafe ka hivi kichwani, amepiga lupanki lukubwa sana. Unamwona, utaona vijana wetu na wenyewe wanaanza. Jambo lolote lile utaona wacheza mpira wanafanya, wasanii wanafanya, na mjini, pita mjini utaona vijana wetu na wenyewe wanaanza. Alafu hao wa vijana ambao wanafanya hao utawakuta ni watoto ambao wanatoka katika majumba ya Waislamu na watu wamenyamanziana kimya. Kuna dini ya namna hiyo? Alafu baba unaingia na unakuwa fier kabisa kupresenter, huyu ni mwanangu, mtoto wangu, kijogoo kimefika mpaka huko. Huyu ni mwanangu huyu, huyu ni mwanangu, hawaji anaswali. Unajifakharisha nini mtoto ambaye asiyekuwa na swali? Asiyekuwa na swala yoyote ile ambayo anayoswali katika maisha yake. Anaswali Ijumaa kwa Ijumaa. Kuna watu ambao wanakuja hapa msikitini leo, hawatorudia tena kuonekana kisawasawa msikitini mpaka Ijumaa nyingine inakuja. Hivi kuna Uislamu wa namna hiyo? Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Haya majanga hatutoyanyamazia, lazima tuyaseme.